Karibu katika kipindi chako bomba na kipindi kizuri sana cha Kona ya Afya. Hapa tunakuwa na kipindi kizuri kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu afya zetu. Kama tunavyojua afya ni mtaji wa kila kitu katika maisha yetu, na leo tunakuletea somo zuri kabisa inasema faida za kutembea kwa miguu. Bwana, mambo vipi?
Mambo sawa.
Zamani watu walikuwa wakitembea kwenda mahali mbalimbali, kanisani, labda wametumwa kijiji jirani, kwenda sokoni, sehemu yoyote kwa kutembea kwa miguu. Lakini huu utamaduni siku hizi haupo na au umepungua sana. Unahisi ni kwa sababu gani?
Sababu zipo za huo utamaduni kupungua.
Ndio, unaweza ukatuambia sasa.
Ndio, sababu mojawapo ni kuwepo kwa vyombo vingi vya usafiri, mfano magari, baiskeli, pikipiki, zinaleta changamoto kutokana na hizo nani na hivyo vyombo vimeleta changamoto, mfano mtu kutoka sehemu jirani kwenda sehemu, kutoka sehemu alipo kwenda sehemu jirani, itamlazimu atumie labda pikipiki, ndio kitu kama hicho, atumie pikipiki, atumie gari aende kuliko kutembea.
Kwa hiyo tunasema sababu kuu ni maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Ndio.
Huenda watu hawa wafahamu faida za kutembea kwa miguu au ni hakuna faida yoyote kutembea kwa miguu ndio maana wamepuuza.
Na hapana, faida za kutembea kwa miguu zipo.
Kama zipo unaweza ukatuelezea japo kidogo tu ambazo wewe unazifahamu ili na wengine pia wanaweza wakafahamu, labda wanaweza karudisha utamaduni.
Ya. Faida mojawapo ya kutembea kwa miguu kwanza ni kuimarisha mifupa. Mifupa ya mwili kuimarika. Pia faida nyingine ambayo tunaweza tukasema kwamba ni faida inayotokana na kutembea kwa miguu ni uondoa msongo wa mawazo.
Okay.
Mfano ukiwa unatembea tembea uwezi ukawaza sana nini, ndio kitu kama hicho. Tunaweza tukasema pia uimarisha misuli, yani misuli inaimarika Ya mwili.
Ya mwili.
Ya.
Sasa.
Pia tunaweza tukasema kwamba yani hupunguza kuzeeka, uzee.
Uzee.
Kwa maana ukiwa unatembea tembea nini, tunaangalia watu wengi ambao wanasafiri wanawahi kubweteka mili, wanakuwa hata mtu kama ni anakuwa ni kijana anaanza kuzeeka, yani unamweka kwenye hali ya utu uzima.
Amebweteka, hatembei, amebweteka kukaa kwenye mapikipiki, magari, mabaiskeli.
Amebweteka, pia ya. Pia tunaweza tukasema kwamba huimarisha yani mmeng'enyo ule wa chakula kulainika, ulainisha mmeng'enyo wa chakula.
Unakuwa vizuri.
Ya.
Shukrani sana, nikutakie majukumu mema.
Sawa sawa. Asante.
Basi asante sana Emmanuel.
Sawa.
Okay. Pamoja na faida ambazo tumekwisha zisikiliza kutoka kwa mgeni wetu tuliyekuwa naye katika kipindi cha leo, lakini pia ipo faida nyingine ya kutembea kwa miguu. Unapotembea kwa miguu husaidia kuboresha mahusiano ya kijamii. Unapotembea unakutana watu mbalimbali, mnasalimiana ana kwa ana, mnaongea. Kuna watu huenda mlipotezana kwa muda mrefu, mnakutana, mnaongea. Mnapotembea huku na huku unapata fursa ya kupiga stori na majirani na ndugu wengine hata barabarani ambao mfahamiani, mnaweza mkafahamiana kwa sababu mnaonana ana kwa ana. Na ukitembea kwenye gari, pikipiki, ni mara chache sana kusimama na ukaongea na watu au ukasalimia watu. Kwa hiyo leo mazoea hayo yamepuuzwa na ndio maana pia hata mahusiano ya kijamii yamezorota sana. Lakini pia kutembea kwa miguu kuna faida ya kukutengenezea mudi nzuri, mwili kuwa katika hali nzuri. Unapojihisi stress, unapohisi mawazo, unapohisi mwili hauko sawa, akili haiko sawa, pia unashauriwa kutembea kwa miguu. Tembea kwa miguu umbali wowote ambao unaweza kutembea, kilomita kadhaa, zinaweza kukusaidia kutengeneza mudi yako ya mwili, na mwisho wa safari yako hiyo basi mwili wako utakuwa vizuri katika hali bora na kukusaidia pia kuanza kuwaza upya mambo mengine na kuwa na maamuzi mazuri pia. Hizo zilikuwa ni baadhi ya faida za kutembea kwa miguu. Nikutakie utazamaji mwema na usikilizaji mwema. Endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube kwa jina la Noel JGM TV.